Ni afueni kwa wakazi wa kaunti ya Embu baada ya serikali ya kaunti hiyo na chama cha madaktari nchini kukubaliana kusitisha mgomo.
They want pictures, so they will show in court. Unaona?
Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire alisema kuwa kama kaunti watajizatiti kutimiza makubaliano ya kamati iliyoteuliwa kujadiliana kuhusu matakwa ya madaktari katika kaunti ya Embu.
Both parties have agreed as follows. Number one, that we adopt the signed bipartisan committee report as part of this return to formula report. Number two, that we conclude conclusion of all the pending disciplinary matters within 6 months of their inception. Number three, because the matter was already before court, deposition of the bipartisan committee report and the return to work formula in court on 22nd January 2024 and the adoption as court orders. Thereafter, the withdrawal of the legal dispute filed by the Embu County, ELRC 01 of 2024, with each party bearing its costs.
Gavana akiongeza kuwa hakuna hatua yoyote itakayochukuliwa dhidi ya madaktari walioshiriki katika mgomo huo.
Non-victimization of all doctors in Embu who participated in the industrial action, and then immediate calling off of the strike by the KMPDU.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah alimpongeza gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire kwa kuchukua hatua ya haraka na kufanyisha majadiliano baina ya KMPDU na serikali ya kaunti.
Strike notice that I signed on 15th of December 2023 that commenced on 10th of January 2024 has been called off. It's not suspended. I must recommend that the governor took the initiative to start the dialogue process, to bring onto matrix of discussions on the issues that were affecting doctors within this particular county.
Mgomo huu umetamatika wakati ambao kaunti nyingi zinakabiliwa na kibarua cha kutekeleza mahitaji ya sekta ya afya baada ya kugatuliwa.
Let them sign.
Mary Kyalo, Undugu TV.